Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Kiungo mshambuliaji kunako klabu ya The Young Africans, hapa namzungumzia Mwangola Carlos Carlinhos, amesema kuwa anasikitika kuweza kuonyeshwa kadi nyekundu kwenye mchezo wao wa kombe la shirikisho hatua ya 32 bora uliochezwa uwanja wa Uhuru kwa siku ya jana Februari 27, wakati Yanga ikishinda bao 1-0 dhidi ya Ken Gold FC kutokea pale maeneo ya Mbeya. Carlinhos aliweza kuonyeshwa kadi hiyo nyekundu kunako dakika ya 80 ya mchezo. Aliingia uwanjani dakika ya 66 na alikutana na adhabu hiyo baada ya kumpiga ngumi ya chemba beki wa Ken Gold Boniface Mwanjonde. Nyota huyo raia wa Angola amesema kuwa anasikitika kwa alichokifanya kwa kuwa hakutarajia jambo ambalo linampa pressure. Nikimnukuu alisema kwamba nasikitika kwa kadi ya nyekundu ambayo nimepata, hivyo sina la kusema zaidi ya kuomba msamaha kwa kile ambacho kimetokea. Kwa upande wa beki Mwanjonde amesema kuwa alikutana na ngumi hiyo ya mbavu baada ya kumzibia njia raia huyo wa Angola. Ilikuwa ni ngumi ya mbavu baada ya kumzidi spidi, yeye alikuja mwilini, hapo niliweza kumzibia njia na mpira ulitoka nje. Wakati tunarudi uwanjani akaja akanipiga ngumi ya mbavu, ila nilisikia maumivu sio kivile, kwa kuwa niliweza kurejea na kuendelea na mchezo. Alimaliza kwa kusema hivyo nyota huyo ambaye aliweza kupokea ngumi kutoka kwa kiungo wa Yanga Carlos Carlinhos kwenye mchezo huo ambao Yanga iliweza kujikatia tiketi ya kusonga hatua ya 16 bora. Bao la Yanga liweza kufungwa na Festoni Abdulrazaki kunako dakika ya 40 ya mchezo kwa mkwaju wa.